Kipindi cha miaka 60 ya Muungano imefanya vizuri, ambapo timu za majeshi yaliyo chini ya Wizara ya Ulinzi zimefanikiwa kupata mafanikio makubwa. Yako mafanikio mengi ikiwa ni pamoja na kupitia timu ya Mashujaa iliyopo Kigoma kupanda ligi kuu Tanzania kuu ya Tanzania bara na kuungana na timu ya JKT Tanzania. Pia kumekuwa timu ya wanawake wa mpira wa miguu JKT Queens nayo imeendelea kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu ya wanawake na kufanikia kutoa ubingwa wa CECAFA kwa mwaka 2022-2023 na hivyo kupata ilikuwa ni tiketi ya kuingia katika mchuano wa klabu bingwa ya Afrika kwa wanawake nchini Ivory Coast. Na nasikia muda umeisha, lakini yapo katika michezo yako mafanikio mengi. Nilitamani niwataje hawa ambao wote wameletea sifa jeshi letu katika michezo mbalimbali, lakini kutokana na muda. Pia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ya riadha ndani ya nchi. Mwaka 21 timu ya riadha ishiriki katika michezo ya Mania ya ukanda wa nchi za Sahel kwa mara ya kwanza, ambapo katika ushindi wa jumla timu ya wanawake ilikuwa ya kwanza na wanawake na ya pili huko Abuja, Nigeria. Aidha, Sergeant Taji Jacqueline Sakilu alishinda medali ya dhahabu kwa upande wa wanawake na Private Michael Sanga alipata medali ya dhahabu kwa upande wa wanaume. Mwaka 2022 timu ya mpira ya kikapu ilishiriki mashindano ya majeshi nchini Ujerumani na kufanya vizuri, ambapo mchezaji Koplo Baraka Sadiki alichaguliwa kuwa mchezaji bora. Mwaka 23 timu ya JKT Queens ilishiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya majeshi ya mpira wa miguu na wanawake nchini Uholanzi na kufanya vizuri. Aidha, Private Najet Idris alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Kwa hiyo hapa michezo haijawaacha nyuma wanawake. Mwaka 2023 timu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ilishiriki majeshi ya Colorado huko Marekani na kufanya vizuri. Na mwaka 2023 timu ya riadha ilishiriki mashindano ya majeshi ya dunia nchini Uswizi ambapo Sergeant Alphonse Simbu alishika nafasi ya pili na Sergeant Taji Ezekiel Jafari Ngimba alishika nafasi ya pili kutoka katika mbio za kilomita 42 huko Abuja, Nigeria. Hiyo ni mwaka 2021. Aidha, Sergeant Alphonse Simbu alishinda nafasi ya pili kwenye mbio za riadha ya World Military Championship huko Wuhan, China mwaka 2021 na Sergeant Taji Jacqueline Suma Sakuru alishiriki mbio za Sarai Military Marathon nchini Nigeria, alishika nafasi ya kwanza kwa kunyakua medali ya dhahabu katika mbio hizo za mwaka 2021. Tunawapongeza sana sana wanamichezo hao kwa umahiri wao, kwa kujituma, na nitoe wito kwa wengine wote kuiga mfano wao. Mtaona nimetoa mifano ya karibuni kwa sababu siwezi kusema kila kitu katika sekta ya michezo, mafanikio ni mengi sana.